Mwanamke mwenye nguvu, mwanamke mwenye nguvu ni lazima aweze kumfanya mwanaume mtawala, mwanaume kiongozi, mwanaume mfalme adumu na huyo mwanamke. Mwanamke dhaifu, mwanamke asiye na nguvu ya uwanamke, asiye na nguvu ya asili ya uwanamke, hana uwezo wa kumfanya mwanaume mtawala ambaye ana nguvu ya asili ya uwanaume adumu na huyo mwanamke kwenye mahusiano ama ndoa. Sio mwanaume bwege, mwanaume mtawala, sio mwanaume muhuni, mwanaume kiongozi, mwanaume ambaye ni kiongozi, ambaye tayari tafsiri yake unayo. Nimesha kuelezea mtawala ni nani. Ni mwanaume ambaye ana utawala kikamilifu wa maisha yake, hisia zake, akili yake, kila kitu chake. Ana mission kwenye hii mbuga, ana mission kwenye hii dunia, anajua anakoelekea, anajua anachokitaka. Mwanamke mwenye nguvu utamtambua kwa uwezo wake wa kudumisha mahusiano, kumfanya huyu mwanaume mtawala akaendelea kumshika, kumshikilia, kwa sababu mwanaume mtawala hamshikilii, hadili na mwanamke, hadumu na mwanamke ambaye hana nguvu ya mwanamke. Sasa ukienda
Somo hili linapatikana lote kwenye website yangu inayoitwa hekimazamzeeshawa.com. Nenda sasa Google kisha andika hekimazamzeeshawa.com.